Tuwapongeze sana NaCONGO. Nilishiriki kwenye mkutano wenu wa pale Dar es Salaam, Mbezi Garden, na tunawapongeza sana sana kwa kufikisha hizi kanuni hatua mliofikisha. Tuwaombe tu kwamba mchakato uliobaki wa kuzikamilisha vizuri zaidi, kuzipeleka kwa wakili wa kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na ili kwamba zichapwe kwenye gazeti la serikali, na kwa bila utaratibu huo, ndugu zanguni, kukamilika itakuwa ni batili NaCONGO wakifanya uchaguzi vinginevyo. Uchaguzi ukifanyika vinginevyo, mtu yote ataweza kuchallenge the outcome ya uchaguzi, kwa sababu ule mchakato wa kukamilisha zile kanuni hautakuwa umefikiwa, and therefore itakuwa ni batili. Mimi nipende tu kuzungumzia vitu viwili very quickly, kwamba wakati ndugu yangu Komba anafanya presentation, aliongea kitu in connection na hoja yetu namba 5 na azimio la pili juu ya client service charter, juu ya client service charter. Bahati mbaya sana azimio letu linasema wizara iandae. Mimi sidhani kama sisi sekta tuna mamlaka sisi, na wala ni kwamba tuna huo ubavu wa kuiambia wizara. Mimi nilifikiri na kuendana na hoja aliyoizungumza ndugu yetu Komba hapa, kusema kweli tunahitaji a client service charter ya ofisi ya msajili kwa ajili ya kuhudumia wateja wake ambao ni sisi. Kwa hiyo tafadhalini sana tusiende kwa hii ya wizara. Wizara is so broad, na nafikiri kati ya wizara pana ndani ya nchi yetu, wizara ya afya ni one of the very broad. Kwa hiyo mimi nafikiri azimio lieleweke kwamba we are requesting msajili registrar aandae a client service charter, mkataba wa huduma kwa wateja kwa ajili ya kumrahisishia yeye na kuturahisishia sisi kuwa na mawasiliano na mahusiano mazuri katika utendaji wa kazi zetu. Mi I thought kwamba nilieleze hilo. Alafu lingine moja la, nafikiri moja tu lingine ni hili alilolisema ndugu yangu Mbogo kwamba na umelizungumzia. Mimi niseme tu kwamba mbali na Kongo, mbali na kupata hizi ada mtakazotoza kutoka kwa wadau wenu, sidhani kama zitatosheleza kwa uendeshaji wa shughuli zenu kwa mwaka. Nimepiga mahesabu ya haraka haraka, ni uongo. Kwa hiyo bado ile hoja yetu namba 4, azimio la pili, Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali NaCONGO liimarishwe. Bado ukweli kuna haja ya serikali kuona umuhimu wa kutenga fungu kwenye bajeti yake ya wizara ambayo ije hiki watakachokusanya NaCONGO kutoka kwa ada hizi ndogo iwe ni kusupplement ile budget ambayo serikali itakuwa inaitoa ili kuimarisha utendaji wa NaCONGO.
La mwisho nieleze tu kwamba nimesikia wajumbe hapa wakilalamikia about ile taarifa za robo mwaka. Ndugu zanguni, best corporate practice, best corporate practice, taarifa za robo mwaka is a necessity. Na kama unataka kuendesha organization yako vizuri, hata we mwenyewe mkurugenzi utahitaji taarifa za robo mwaka ili uone unaendaje. Na zile taarifa za mwisho wa mwaka utaweza kuzitengeneza kirahisi sana kama umekuwa unatengeneza taarifa zako za robo mwaka kila robo mwaka. Inapofika ule robo ya nne, unajua ni kufanya tu consolidation. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kwamba tusiogope hiyo requirement ya taarifa za robo mwaka, isipokuwa tujitahidi, na ukweli ndivyo ulivyo utaratibu mzuri. The best corporate practice ni kuwa na taarifa za robo mwaka. Siku hizi wenzetu sasa hivi wanakuja na daily reporting, believe me. Lakini sisi kwa state tulionayo nafikiri tuende kwa hii ya robo mwaka na tujitahidi kuikamilisha. La mwisho kabisa, adhabu. Mimi huwa kwa nini tuna worry about adhabu? Sisi tusiogope adhabu. Sisi tuogope na tujipange adhabu isitupate. Na ili usipate adhabu, tekeleza. Simple and straightforward. Tutekeleze. Tuwe watiifu kwa tunavyoelekezwa. Tukiwa watiifu, ukalipa ada yako kwa ule muda wa tarehe 15 mwezi wa 4, utapata wapi adhabu? Kwa hiyo tusiogope adhabu. 150,000. Sisi tufanye jitihada zote tusiingie kwenye mtego wa kupewa adhabu. Nawashukuru sana, asanteni.